Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrendi sana mtaani. Tupo nyumbani kwa mama yetu Mama Salama akiwa na jambo lake. Unajua hapo nyuma Mama Salama na rafiki yake Latifa walikuwa ni marafiki sana, ili hali Latifa ni dada yake na Juma. Juma ameoa mtoto wa Mama Salama. Sasa cha kushangaza, Mama Salama ni rafiki yake na Latifa bana. Haya mambo bana, kwa kweli da. Twende mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Habari ya majukumu?
Nzuri.
Maisha yanaenda?
Inshallah.
Mbona upweke upweke sana siku hizi?
Upweke unahusiana na nini yani?
Hatujazoea kukuta katika hali hii.
Kivipi yani kwamba ninaumwa, nimejifunika maisha.
Ni mtu fulani hivi ambayo mlikuwa mpo, yani alipo Mama Salama utamwona pembeni kuna Latifa amekaa pale.
Ukiona hivyo kasha bananga.
Amebananga. Amebananga vipi labda ni?
Kwa bananga kuna mengi.
Anyway, twende kwenye mada. Latifa ni rafiki yako. Ni mtu wako wa karibu sana. Saizi kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Latifa?
Kiukweli kinachoendelea kuna umbea ameutrendisha ambao sijaupenda. Kusema eti mimi namloga mwanangu Salama mwenyewe. Hadija na mama yake nawaonea. Wewe unaelewa mpaka hapo.
Amesema, amemwambia nani?
Hao vibiligizi anaokaa nao kuongea nao.
Lakini Latifa si rafiki yako?
Sasa kana kwa rafiki yangu haruhusiwi kunisema.
Kwamba mpaka anafikia hatua ya kujua kuwa kwenda kuambia watu kuwa wewe ndio uliomloga mwanao, ina maana kwamba si amejithibitisha, na kwa sababu ni mtu wako wa karibu Latifa.
Haja maana hapa katikati tulikuwa hatuna ukaribu wa hivyo mpaka Salama anaanza kuumwa. Ina maana pale pale ndo kaitafutia ile kama ndo advantage ya yeye kutrendisha mambo yangu. Si unaelewa?
Lakini kiuhalisia ni kweli au Latifa amekosea?
Kwa kukosea kakosea tena sana tu. Kwa sababu hata mimi nina siri zake nyingi na mambo yake mengi, lakini sijawahi kuyaanika kama yeye anavyoyafanya ya kwangu. Kwa hiyo nilivyoambiwa vile na watu ambao anakaa nao ana nini nao, nikaona ana haja tena ya kuwa karibu na mimi na kujua mambo yangu tena.
Lakini Latifa jinsi unavyomuona na jinsi alivyo, wewe ndo na makosa au yeye ndo ana makosa?
Ana makosa kwa sababu analoliongea pia hana uhakika nalo. Yaani ameongea tu kufurahisha nafsi.
Yaani nikimaanisha kuwa Latifa alikuwa rafiki yako. Latifa alikuwa ni mtu wako wa karibu sana. Mimi ninaamini wanasema ndege wafananao ndio huruka pamoja. Labda amerithi kutoka kwako wewe, amejifunza kutoka kwako wewe, ameiga kutoka kwako wewe.
Ndege wafananao ndo wanaruka pamoja. Sasa kuna saa bawa lake labda mimi la kwangu bawa langu limelega. Kwa hiyo haturuki pamoja. Kama kuruka saizi anaruka mwenyewe.
Lakini vitu vingi amejifunza kwako wewe. Ina maana kwamba hata kama ni uongo, tunaweza tukasema kwamba ameiga kutoka kwako wewe. Hiyo unaweza ukapinga?
Na sasa usichokijua, sisi tulikuwa sio waongo. Sisi tulikuwa tunaongea habari zilizopo. Ubaya tu ni kuziweka hadharani. Ndio kosa kubwa. Si unajua mbea anasema kweli ingawa hajatumwa.
Kwamba mbea?
Anasema kweli ingawa hajatumwa.
I say, mbona ngeni sana kwangu. Sawa, lakini kwa jinsi Latifa na maisha yake yalivyo mpaka hivi sasa, wewe umemisi nini labda kutoka kwa Latifa?
Sina nilichomisi kwa kweli.
Rafiki yako yule jamani.
Sina nilichomisi.
Alikuwa rafiki yako lakini.
Hata kama angekuwa alikuwa mamangu mzazi na saa kuna saa simisi, ankammisie vipi?
Anyway, urafiki wako wewe na Latifa ulikuwa unadili na mambo gani labda? Kwa sababu nilitarajia kama mmekuwa mna uzalishaji mali, yani kama mna kikundi kenu sasa hizi mngekuwa hata mna bajaji zenu kama 4 5. Kama mlikuwa mna nini au ulikuwa ni urafiki tu wa kupiga story?
Urafiki wetu nikukatishe kama hujaendelea kwenye mabajaji huko. Urafiki wetu sisi ulikuwa unakontroliwa tu kwenye mikopo. Ukiniambia nina mikopo mingapi nilopata, ndio labda hiyo ndo maumivu nilokuwa nayo mpaka leo. Nina maumivu maana nina mikopo, nina madeni mimi jamani. Hapa nina madeni mpaka najiogopa. Hapa sasa hizi leo nimeamka kichwa kimeganda na deni moja matata. Sasa sina nilichokipata kutoka kwake kwa kweli zaidi ya kuambulia mizigo ya madeni. Yaani ni mdogo ila ana confidence ya madeni mpaka anaogopa.
Kwamba anakopa sana na anakushirikisha.
Yeah. Na anapoenda kokote ulipo yupo. Ulipo tupo hapa mnapoenda hivyo.
Anakushirikisha kabisa.
Yaani tena na wewe unajikuta tu mtu mzima umelainika na umeenda.
Kwa hiyo pale ukienda unakuwa kama nani? Kama
Hiyo ndio itajulikana. Ukichukua wewe mmoja mdhamini, akichukua huyu mwingine mdhamini.
anamdhamini.
Sasa hicho ndio nilichokiambulia, sina chochote ninacho nani.
Lakini sinavyofahamu kwamba unapochukua mikopo una chochote unaenda kukifanyia, au ninyi mnapochukua mnaenda wapi?
Yaani sisi tulikuwa tuna copy na kupaste.
Yaani unachukua huko unapeleka huko.
Unalipa huku.
Na unapochukua kule.
Sasa huna unachokiambulia sababu ile hela ufanyi biashara, ufanyi chochote zaidi ya una copy na kupaste tu. Sasa ile rejesho unalirejeshaje? Matokeo nani inafikia muda unaishia kudaiwa tu.
Ninaelewa Latifa alikuwa na mtoto na yule mtoto alimpeleka kwa bibi yake. Sasa sijui kuna taarifa yoyote ambayo unayo mpaka hivi sasa, maana sisi wenyewe hatujapata nafasi ya kuona naye.
Kiukweli nimezifunga kabisa data zake, sina taarifa zake hata mmoja. Ndio maana nikamshangaa mama mkwe wake kumkuta sasa hivi anakaa kwa mama Hadija.
Kwa hiyo na mtoto haujui alipo.
Sijui kwa kweli.
Umefunga data na huna taarifa yoyote, lakini tunafahamu kuwa mlango wa pili kila kitu kiko open. Yaani Juma pia amerudi katika familia, kwa hiyo pia ni sehemu ya familia. Kwa hiyo vingi utavijua kupitia familia, au hilo hujafanya chochote.
Alafu usichokijua, sinaga ukuda wa kufuatilia familia ambayo inanihusu. Ndio maana sasa hivi familia yao inanihusu. Sio, unaelewa? Inanihusu vipi? Tayari mwanangu yuko kule na ni sehemu na yeye ya familia yake. Kwa hiyo sitaki kuidodosa sana, kuifuatilia sana, hivyo vitu vyote nimevicancel.
Au baada ya Juma kutoka na mwanao sasa ukabidi upunguze mazoea na Latifa kwamba kidogo tuwe na mipaka, sasa mimi ni mzazi, ninyi ni wanangu, au
Ndio maana nikakwambia familia yao sina ninachokijua kwa sasa.
Kwa hiyo sasa huu ugomvi wako wewe na Latifa si tuweke katika kundi gani?
Wala siidodosi chochote.
Mimi ninavyohisi na watazamaji nahisi wenzangu watakuwa upande wangu mimi.
Hauna kundi.
Juma ameoa mwanao, Latifa ni rafiki yako, Latifa ni dada yake na Juma. Sasa nahisi labda umeamua kusema tuweke mipaka, mimi ni mzazi, ninyi ni wanangu, sasa wekeni heshima.
Huo si mtazamo wako wewe na wao watazamaji. Ila mtazamo wangu mimi kanitibua. Ile ilikuwa sio sababu kabisa ya mimi kutokuwa karibu na yeye.
Lakini ametuma labda watu au kuna njia yote ambayo ameweza kutafuta hata kuomba msamaha, kwa naye ametia ngumu.
Hapana.
Basi sawa bana watazamaji, kumbe kuna bifu kubwa sana linaendelea bana kati ya mama yetu Mama Salama na rafiki yake kipenzi Latifa. Sasa bifu lenyewe ni uongo, lakini hatujui bana yatakuwa yale yale Hadija na mama yake, labda walishare fulani eti mama.
Hatunaga protocol, tunaheshimiana sana kwenye vipengele hivi.
Bana, sisi ngoja tuendelee kufuatilia nini kinachoendelea. Mama Salama, kuna watazamaji wanatazama mpaka hivi sasa walitamani kujua, lakini sisi tunaamini wewe ni mshauri, kwaga mshauri mkuu wa Latifa. Ulikuwa unamshauri mambo mengi, umemsaidia mambo mengi. Sasa kwa Latifa ambapo sasa amebaki mwenyewe, anaweza kupambana na chochote kinachomsibu,
Atapambana tu, wapo watu wengine wanaomshika mkono.
na kuna uzoefu ambao ulimpatia.
Sina uzoefu sababu mimi sio mganga wala sio mchawi.
Kuna sehemu ulikuwa unampeleka kipindi kile
Ataenda kwa miguu yake sasa.
na alishazoea. Kwa hiyo saizi anajiamini anaweza. Okay, neno moja kwa watazamaji.
Tusiwe na urafiki wa kiugaigai, tusiwe na urafiki wa kinafiki. Ili maisha yaendelee.
Ndio. Bana, tusiwe na urafiki wa ugaigai, urafiki wa kubabaisha, urafiki wa juujuu, urafiki usiokuwa na maana. Hayo ndo maneno ya mama yetu Mama Salama akiwa anathibitisha kuwa yeye na rafiki yake saizi ugomvi ni bifu, hawasalimiani, hawaongei. Lakini sisi bana, kwa sababu hii ni channel ya familia, sisi ni ndugu zao, wao ni ndugu zetu. Mtazamaji unaweza kutoa ushauri ukawafikishia wajue wafanye nini waweze kuyajenga na maisha yaendelee. Asante, endelea kwa pamoja nasi.